Ya timu ya taifa ukinunua tiketi ya 10,000 na jezi unapewa original OG. Mimi ningenunua kwa sababu nina uwezo nayo. Sasa siku ambayo Stars inacheza, jitahidi sana waziri wa michezo uingilie kati kupitia serikali. Uwape mikakati hao ambao wanamiliki hizi nembo za nini? Za taifa. Mfano siku ile Stars unamwambia Sunderland, bwana, nataka jezi original uuze pamoja na tiketi 10,000 ili Watanzania wengi wavae wakaonyesha blue wao kule ndani.
Haki sawa kwa wote.
Ya, kwa sababu gani sisi tunakuuzia kama ziada? Hatukuuzii kwa maana upate maisha. Tunakuuzia kama mojawapo ya kuonekana kwamba baadhi ya Watanzania wamechomoka kwa biashara, wamiliki nao wenyewe, tusiwauzie wageni. Kwa hiyo hii umepewa kwa ajili hiyo.
Kuna watu baadhi wakasema hamasa ilifanywa na watu wengine, watu wa sanaa ya kuigiza wakaja kufanya hamasa. Hii nayo inachangia kwa kiasi kimoja au kingine,
Inachangia kwa 100% kwa sababu watu wa sanaa, waigizaji, wanamuziki watakiwa. Mimi hapa nilipo nina watu karibuni elfu ngapi? 5,000 au 10,000 wananifuatilia. Sasa watakapoona mimi na mimi nachagiza, maana yake kuna kitu ndani yake kitapatikana. Lakini unaenda kumpa simu Mwijaku, si unaenda kumpa nani? Sasa Tanzania wenzetu ukiwataja kama hivi wanahisi unawachukia. Kumbe ni moja ya nini ya kujifunza mambo ya jambo, sio sehemu zao.
sio sehemu zao.
Na ndio maana mara kwanza nilikwambia pale TFF mimi kuna nafasi yangu pale kwenye shirikisho la mpira, mimi nafasi yangu ipo.
Julio Pereira atoke pale,
Ya apumzike na mimi nije pale, kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mwanadamu mwenzangu namheshimu. Sasa kuna wengine wanaogopana. Sasa mnapoogopana inakuwa ni ngumu. Umeelewa? Ndio jambo ambalo mimi naliona silo. Kwa hiyo ndio hilo tu ambalo mwandishi naliona kwa timu ya taifa inachagizwa na vilabu kwa ujumla, lakini wakina Jabiri tupo vizuri na tunajua mpira Tanzania ukoje, na vile vile tunajua Stars inahitaji nini. Kwa hiyo ile hamasa ambayo wanaitaka wao wanaifanya na wasanii waache. Kama waamini wa mechi zijazo waje washirikishe sasa sisi watu wa mpira, alafu uone hiyo hamasa ambayo itakayotoka ni ya uhalisia, kwa sababu mimi nitamshika mtu mkono. Mimi hapa nilipo nina watu kama karibuni nimekwambia 10,000. Nina uwezo wa kuambia jamani, asioenda moja kwa moja kuishabikia Stars, huyu atakuwa sio Mtanzania asilia. Wewe utakuwa huna nida. Sasa kwa kubishana naye ili ajikwae na nida, inabidi aende. Si ndio manake?
aende Lupaka.
Lakini wakati huo akienda atakwambia jezi. Bwana jezi, nunua tiketi na jezi yako 10,000. Ile jezi ya original ambayo imetoka ya msimu huu ambayo wachezaji wamevaa, utaivaa kwa 10,000 na tiketi. Mimi nina imani watu wengi watajaa hivi. Lakini tiketi shilingi 2,000, jezi 40,000. Nakula mara moja kwa siku. Ajira rasmi hamna nyingi. Inakuwa ni ngumu sana kwenda katika uchi.
Tushift hapo, twende kwenye mechi yetu ya tarehe 10. Wapi kwa kikosi hichi?
Unajua wataalamu wanasema hivi, ukiongea sana uangalie maneno yako unayoongea, kwa sababu unaongea vipi habari. Sije kwa changamoto ambayo nimezitoa, nikisema hizi nikataa eti haipati, nitakuwa nakosea mpira. Mimi nasema twendeni tukacheze mpira, si ndio maana timu iende kacheze, makocha waende wakapange timu yao. Dakika 60 zitaongea, lakini kusema ukweli kwa 51% tunaweza tupate matokeo mazuri.
Nafasi yetu ioni.
Jisioni kwa 51%. 49 kwa sababu mpira unadunda, inaweza ikaonekana, lakini kwa 51 kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, bila kuogopa watendaji wengine hao kama watanifanyaje, sio hivyo. Kusema kweli, hili ambayo nimekuambia wewe, hata Mama Samia akiniita naongea hilo hilo, hata Karia akiniita naongea hilo hilo. Ni mambo ambayo yanaonekana kabisa. 51% tunarudi na matokeo mabaya, 49% wa Tanzania wenzangu tunaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nena na neno asilimia, kwa sababu neno asilimia kwa Tanzania sio neno ambalo limezoeleka sana. Yaani ukiongea asilimia unaona watu wanakushangaa, wanataka umalize maneno. Ukimaliza maneno kwenye mpira unaweza kukuhukumu. Tunaweza tukawafunga wale, alafu na wewe hujaweka asilimia, umemaliza maneno, utakaa wapi? Utaishi wapi? Lakini ukiweka asilimia, maana yake hizo 49 zinaweza zikafanya kazi, 51 zinaweza zikafanya kazi. Kwa hiyo zikifanya kazi 51 au 49 unapata kitu kidogo cha kuongea. Lakini Tanzania naipenda, Stars naipenda, na mimi nitajitahidi kuishabikia na nitajitahidi kuitolea changamoto nikikutana na baadhi ya media kama hizi. Sasa hivi hata mama mwenyewe Mama Samia anaenda sana na hizi YouTube. Anafuatilia sana sababu anajua Tanzania wengi wameelimika sasa hivi. Katika YouTube hakuna maneno ya kala wala machafu. Bado wanatoa kero zao. Unapoona naongea kiukali hapa, maana yake ni uchungu wa timu yangu ya taifa. Sio kwamba eti naongea kwamba nimekosewa mimi mmoja. Maana kuna mwingine huko mtaani sasa hivi ninasema, "Oh, huyu anaongea sana, kwani yuko peke yake, si tuko wengi?" Baadhi kupenda kitu na kufuatilia kitu kuna aina mbili. Mimi naipenda kutoka moyoni, lazima nitoe changamoto zangu ambazo ninazo. Kwa hiyo tuvumiliane, nyie ambao mna comment katika hii mitandao, msije kero kwa watu wengine. Toeni nyie kero zenu nyie wenyewe, ili angalau kesho na kesho kutwa kama kero yako moja imefanywa kazi utaenjoy. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja kwamba tayari sasa hivi kwa 49% tunarudi na matokeo mabaya, 51% tunafungwa. Kwa hilo ndio la kwangu katika Stars kwa sasa hivi, lakini kama Jabiri na kama wanachama wa klabu ya Simba.
Tushifti jamii.